Unaona nini? Unaona nini? Naona mayai 12 yanayomaanisha kabila 12. Naona uchambuzi wa roho nyeusi na nyeupe. Roho nyeupe inamaanisha Yesu atatupa ushindi wa Roho Mtakatifu. Naona roho nyeusi, Yesu atatutenga na uganga na ushirikina. Unaona nini we? Unaona nini? Unaona nini maishani mwako? Unaona nini?
Naona vikapu viwili vya tini. Naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu
zisizoliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu
zisizoliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Ni wale maadui wetu watakaotolewa kwenye nyumba zetu, wakatupwa mbali sana na uzao wetu, waliotunyang'anya elimu zetu, waliotunyang'anya watoto wetu, waliotunyang'anya mashamba yetu. Yesu wa mkomboleo atawatoa, atawatupa mbali na uzao wetu. Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini. Naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu
zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Katika habari za kikapu kile cha kwanza, ni habari njema, ni amani njema. Nitaleta maarifa na moyo safi, na watu hawa wote watanijua mimi, kwa mimi ni mwokozi wao. Yesu anasema nitaleta moyo mpya wenye furaha, nitaleta baraka, nitaleta upendo, nitaleta moyo safi, watajua mimi ndiye mwokozi wao, watajua mimi ndiye mwokozi wao. Badala ya michongoma nitaotesha mwelezi, badala ya miba nitaotesha msonobali. Nitaleta baraka kwenu, na jambo hili litakuwa ni jambo jema na kulinua jina la Bwana, maana Bwana amesema kwa kinywa chake, badala ya miba nitaleta mwelezi. Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini. Naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu
zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini. Naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Kadiri ya neno langu nilivyolituma duniani, litatimiza sawasawa kadiri nilivyolituma. Yesu anasema kadiri ya mvua ishukavyo kutoka mbinguni na kuinyeshea dunia, ndivyo alivyolituma neno lake duniani, litimize sawasawa matakwa yake. Neno lake amelituma duniani, litimize sawasawa matakwa yake. Yesu ametuma neno lake lituponye leo, litubariki, litutengeneze tuwe watu wapya, tuachane na njia zile za kale, tuachane na zile njia za babu, tuachane na njia za uganga, tuachane na njia za uchawi, tuachane na njia za hasira, tuachane na njia za mawazo mabaya, tumrudie yeye. Anasema kila mwenye njia mbovu achane na njia yake, amrudie yeye, atamsamehe na kusahau. Amelituma neno lake litimize. Isaya, unaona nini? Naona ufitu wa mluzi, naona sufuria kubwa limewekwa linatokota, limeelekeza mdomo wake mashariki. Magonjwa mengi sana na mateso yatatoka huko mashariki, yatawapata watu hawa. Na sasa sitawapita tena wana wa Israeli, sitawapita tena, nitawakomboa, nitawaleta tena wafungwa wa Israeli, nitawaleta tena. Sitaachilia magonjwa juu yao tena, sitaachilia laana juu yao tena, sitawaachilia magonjwa, sitawazuru wala sitawaharibu tena, sitaleta magonjwa tena kwao, sitaleta laana tena kwao, sitaleta mikosi wala balaa. Nitawatetea, nitawalinda wala sitawatupa, nitawajenga wala sitawabomoa. Nitawasamehe dhambi zao, nitawakomboa na nyumba zao, nitawakomboa na watoto wao, nitaleta uzao mpya, nitaleta baraka mpya, nitaleta amani kanisani, nitajenga wala sitabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa, nitawalisha wala sitawaacha na njaa, nitawavika wala wataona hata baridi, nitawapa amani hata wote hatutazaa tena kwa uchungu, hatutajitabisha kwa kazi bure, hatutafanya kazi akala mtu mwingine, hawatajenga akakaa mtu mwingine, hawatalima akavuna mtu mwingine, hata uzao wao utakuwa wa heshima. Italeta amani mataifa wote wajue mimi ndiye Bwana Mungu niliyewakumbuka wana wa Israeli. Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini, naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini, naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Unaona nini? Unaona nini? Naona mayai 12 yanayomaanisha kabila 12. Naona uchambuzi wa roho nyeusi na nyeupe. Roho nyeupe inamaanisha Yesu atatupa ushindi wa Roho Mtakatifu. Naona roho nyeusi, Yesu atatutenga na uganga na ushirikina. Unaona nini we? Unaona nini? Unaona nini maishani mwako? Unaona nini?
Naona vikapu viwili vya tini. Naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu
zisizoliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu
zisizoliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Ni wale maadui wetu watakaotolewa kwenye nyumba zetu, wakatupwa mbali sana na uzao wetu, waliotunyang'anya elimu zetu, waliotunyang'anya watoto wetu, waliotunyang'anya mashamba yetu. Yesu wa mkombo leo atawatoa, atawatupa mbali na uzao wetu. Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini. Naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Katika habari za kikapu kile cha kwanza, ni habari njema, ni amani njema. Nitaleta maarifa na moyo safi, na watu hawa wote watanijua mimi, kwa mimi ni mwokozi wao. Yesu anasema nitaleta moyo mpya wenye furaha, nitaleta baraka, nitaleta upendo, nitaleta moyo safi, watajua mimi ndiye mwokozi wao, watajua mimi ndiye mwokozi wao. Badala ya michongoma nitaotesha mwelezi, badala ya miba nitaotesha msonobali. Nitaleta baraka kwenu, na jambo hili litakuwa ni jambo jema na kulinua jina la Bwana, maana Bwana amesema kwa kinywa chake, badala ya miba nitaleta mwelezi. Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini. Naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini. Naona vikapu viwili vya tini.
Cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Kadiri ya neno langu nilivyolituma duniani, litatimiza sawasawa kadiri nilivyolituma. Yesu anasema kadiri ya mvua ishukavyo kutoka mbinguni na kuinyeshea dunia, ndivyo alivyolituma neno lake duniani, litimize sawasawa matakwa yake. Neno lake amelituma duniani, litimize sawasawa matakwa yake. Yesu ametuma neno lake lituponye leo, litubariki, litutengeneze tuwe watu wapya, tuachane na njia zile za kale, tuachane na zile njia za babu, tuachane na njia za uganga, tuachane na njia za uchawi, tuachane na njia za hasira, tuachane na njia za mawazo mabaya, tumrudie yeye. Anasema kila mwenye njia mbovu achane na njia yake, amrudie yeye, atamsamehe na kusahau. Amelituma neno lake litimize. Isaya, unaona nini? Naona ufito wa mluzi, naona sufuria kubwa limewekwa linatokota, limeelekeza mdomo wake mashariki. Magonjwa mengi sana na mateso yatatoka huko mashariki, yatawapata watu hawa. Na sasa sitawapita tena wana wa Israeli, sitawapita tena, nitawakomboa, nitawaleta tena wafungwa wa Israeli, nitawaleta tena. Sitaachilia magonjwa juu yao tena, sitaachilia laana juu yao tena, sitawaachilia magonjwa, sitawazuru wala sitawaharibu tena, sitaleta magonjwa tena kwao, sitaleta laana tena kwao, sitaleta mikosi wala balaa. Nitawatetea, nitawalinda wala sitawatupa, nitawajenga wala sitawabomoa. Nitawasamehe dhambi zao, nitawakomboa na nyumba zao, nitawakomboa na watoto wao, nitaleta uzao mpya, nitaleta baraka mpya, nitaleta amani kanisani, nitajenga wala sitabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa, nitawalisha wala sitawaacha na njaa, nitawavika wala wataona hata baridi, nitawapa amani hata wote hatutazaa tena kwa uchungu, hatutajitabisha kwa kazi bure, hatutafanya kazi akala mtu mwingine, hawatajenga akakaa mtu mwingine, hawatalima akavuna mtu mwingine, hata uzao wao utakuwa wa heshima. Italeta amani mataifa wote wajue mimi ndiye Bwana Mungu niliyewakumbuka wana wa Israeli. Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini, naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini, naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Unaona nini? Unaona nini? Naona mayai 12 yanayomaanisha kabila 12. Naona uchambuzi wa roho nyeusi na nyeupe. Roho nyeupe inamaanisha Yesu atatupa ushindi wa Roho Mtakatifu. Naona roho nyeusi, Yesu atatutenga na uganga na ushirikina. Unaona nini we? Unaona nini? Unaona nini maishani mwako? Unaona nini?
Naona vikapu viwili vya tini. Naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu
zisizoliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu
zisizoliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Ni wale maadui wetu watakaotolewa kwenye nyumba zetu, wakatupwa mbali sana na uzao wetu, waliotunyang'anya elimu zetu, waliotunyang'anya watoto wetu, waliotunyang'anya mashamba yetu. Yesu wa mkombo leo atawatoa, atawatupa mbali na uzao wetu. Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini. Naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Katika habari za kikapu kile cha kwanza, ni habari njema, ni amani njema. Nitaleta maarifa na moyo safi, na watu hawa wote watanijua mimi, kwa mimi ni mwokozi wao. Yesu anasema nitaleta moyo mpya wenye furaha, nitaleta baraka, nitaleta upendo, nitaleta moyo safi, watajua mimi ndiye mwokozi wao, watajua mimi ndiye mwokozi wao. Badala ya michongoma nitaotesha mwelezi, badala ya miba nitaotesha msonobali. Nitaleta baraka kwenu, na jambo hili litakuwa ni jambo jema na kulinua jina la Bwana, maana Bwana amesema kwa kinywa chake, badala ya miba nitaleta mwelezi. Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini. Naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini. Naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Kadiri ya neno langu nilivyolituma duniani, litatimiza sawasawa kadiri nilivyolituma. Yesu anasema kadiri ya mvua ishukavyo kutoka mbinguni na kuinyeshea dunia, ndivyo alivyolituma neno lake duniani, litimize sawasawa matakwa yake. Neno lake amelituma duniani, litimize sawasawa matakwa yake. Yesu ametuma neno lake lituponye leo, litubariki, litutengeneze tuwe watu wapya, tuachane na njia zile za kale, tuachane na zile njia za babu, tuachane na njia za uganga, tuachane na njia za uchawi, tuachane na njia za hasira, tuachane na njia za mawazo mabaya, tumrudie yeye. Anasema kila mwenye njia mbovu achane na njia yake, amrudie yeye, atamsamehe na kusahau. Amelituma neno lake litimize. Isaya, unaona nini? Naona ufito wa mluzi, naona sufuria kubwa limewekwa linatokota, limeelekeza mdomo wake mashariki. Magonjwa mengi sana na mateso yatatoka huko mashariki, yatawapata watu hawa. Na sasa sitawapita tena wana wa Israeli, sitawapita tena, nitawakomboa, nitawaleta tena wafungwa wa Israeli, nitawaleta tena. Sitaachilia magonjwa juu yao tena, sitaachilia laana juu yao tena, sitawaachilia magonjwa, sitawazuru wala sitawaharibu tena, sitaleta magonjwa tena kwao, sitaleta laana tena kwao, sitaleta mikosi wala balaa. Nitawatetea, nitawalinda wala sitawatupa, nitawajenga wala sitawabomoa. Nitawasamehe dhambi zao, nitawakomboa na nyumba zao, nitawakomboa na watoto wao, nitaleta uzao mpya, nitaleta baraka mpya, nitaleta amani kanisani, nitajenga wala sitabomoa, nitawapanda wala sitawang'oa, nitawalisha wala sitawacha na njaa, nitawavika wala wataona hata baridi, nitawapa amani hata wote hatutazaa tena kwa uchungu, hatutajitabisha kwa kazi bure, hatutafanya kazi akala mtu mwingine, hawatajenga akakaa mtu mwingine, hawatalima akavuna mtu mwingine, hata uzao wao utakuwa wa heshima. Nitaleta amani mataifa wote wajue mimi ndiye Bwana Mungu niliyewakumbuka wana wa Israeli. Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini, naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Unaona nini we?
Unaona nini? Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini, naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Nini? Unaona nini? Naona mayai 12 yanayomaanisha kabila 12. Naona uchambuzi wa roho nyeusi na nyeupe. Roho nyeupe inamaanisha Yesu atatupa ushindi wa Roho Mtakatifu. Naona roho nyeusi, Yesu atatutenga na uganga na ushirikina. Unaona nini we? Unaona nini? Unaona nini maishani mwako? Unaona nini?
Naona vikapu viwili vya tini. Naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu
zisizoliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu
zisizoliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Ni wale maadui wetu watakaotolewa kwenye nyumba zetu, wakatupwa mbali sana na uzao wetu, waliotunyang'anya elimu zetu, waliotunyang'anya watoto wetu, waliotunyang'anya mashamba yetu. Yesu wa mkomboleo atawatoa, atawatupa mbali na uzao wetu. Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini. Naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Katika habari za kikapu kile cha kwanza, ni habari njema, ni amani njema. Nitaleta maarifa na moyo safi, na watu hawa wote watanijua mimi, kwa mimi ni mwokozi wao. Yesu anasema nitaleta moyo mpya wenye furaha, nitaleta baraka, nitaleta upendo, nitaleta moyo safi, watajua mimi ndiye mwokozi wao, watajua mimi ndiye mwokozi wao. Badala ya michongoma nitaotesha mwelezi, badala ya miba nitaotesha msonobali. Nitaleta baraka kwenu, na jambo hili litakuwa ni jambo jema na kulinua jina la Bwana, maana Bwana amesema kwa kinywa chake, badala ya miba nitaleta mwelezi. Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini. Naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Unaona nini we? Unaona nini?
Unaona nini maishani mwako? Unaona nini? Naona vikapu viwili vya tini. Naona vikapu viwili vya tini.
Kikapu cha kwanza kina tini nzuri zilizo tayari kwa ajili ya kuliwa.
Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa. Kikapu cha pili kina tini mbovu zisizoliwa.
Kadiri ya neno langu nilivyolituma duniani, litatimiza sawasawa kadiri nilivyolituma. Yesu anasema kadiri ya mvua ishukavyo kutoka mbinguni na kuinyeshea dunia, ndivyo alivyolituma neno lake duniani, litimize sawasawa matakwa yake. Neno lake amelituma duniani, litimize sawasawa matakwa yake. Yesu ametuma neno lake lituponye leo, litubariki, litutengeneze.